Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Jiji la Dodoma inatarajia kupokea jumla ya wanafunzi 12,151 watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023. Idadi hii ya wanafunzi ni nyongeza ya wanafunzi 3,140 ukilinganisha na wanafunzi waliojiunga kidato cha kwanza mwaka 2022. Wanafunzi hao watahitajika jumla ya madarasa 282 ambapo awali tulikuwa na madarasa 253. Hivyo ujenzi wa madarasa haya 29 yalihitajika sana kwa ajili ya kupunguza huu msongamano ambao tulikuwa tunaelekea kuupata. Kufuatia upungufu uliokuwepo katika halmashauri ya Dodoma, serikali kupitia Mheshimiwa Rais mwenyewe alitukabidhi jumla ya milioni 580 katika shule 23 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 29. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilitekeleza mradi huu kwa force account, ambapo wakuu wa shule walikasimishwa madaraka ya usimamizi wa mradi huu. Hivyo mradi ulianza tarehe 10 mwezi wa 10 2022 kwa shule zote 23, na usimamizi na ufuatiliaji ulifanywa na ofisa mhandisi wa jiji na wataalamu wengine pamoja na ufuatiliaji wa karibu wa kamati ya usalama ya wilaya na wadau wengine mbalimbali. Kufikia tarehe 30 mwezi wa 11 2022, ujenzi huu ulikamilika kwa shule zote 23 ambapo madarasa 29 yalijengwa, ambayo kuna ofisi za walimu 24 zimejengwa pamoja na madawati 1450 kwa wastani wa kila darasa madawati 50. Madarasa yote 29 yamejengwa katika ubora mkubwa yakiwa yamewekwa tiles chini ya usimamizi wa karibu wa ofisi ya mhandisi wa jiji pamoja na ufuatiliaji kama ambavyo nimesema hapo awali kwa kushirikisha wadau mbalimbali, ofisi yako ikiwemo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mara ya pili mfululizo tunaendelea kuandika historia katika jiji la Dodoma ambapo pamoja na wingi huu wa wanafunzi, wanafunzi wote wanajiunga kwa wakati mmoja kidato cha kwanza hapo ifikapo tarehe 8 Januari. Hii inasababisha elimu katika jiji letu la Dodoma kuzidi kuimarika na kusonga mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kabisa tukupongeze wewe mwenyewe kwa usimamizi wa karibu wa miradi hii, lakini pia tutumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ametembea mwanzoni kabisa alipofika, alizunguka kwenye maeneo mbalimbali ya miradi hii. Lakini kikubwa kabisa tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio aliona hitaji hili na alijua Januari kutakuwa na ongezeko. Kwa hiyo tumshukuru sana. Kimsingi tunakwenda Januari tukiwa na uhakika, na kama ambavyo nimesema hapo awali, sisi jiji la Dodoma tulishamaliza mradi siku nyingi, tulikuwa tunatafuta tu ratiba ya kuja kukabidhi madarasa yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya jiji na uongozi wa jiji kwa ujumla wake, tukushukuru tena wewe kwa mara nyingine kwa kupata fursa ya kuja kukaa nasi hapa kuona matokeo ya kazi yetu.
Ziko jitihada pia mnazifanya za kupunguza uhaba wa madarasa, lakini tukiri pia kwamba support ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia madarasa 29 kwa halmashauri ambayo mapato yake ni zaidi ya bilioni 50, angeweza kusema hawa wanajiweza wajenge wao wenyewe na tungefanya, lakini bado ameingia huruma na kwamba ametusaidia kwenye jambo hili. Hebu tumshukuru tena Mheshimiwa Rais. Sasa hilo la kwanza na la msingi. La pili mmelizungumza vizuri. Kukamilika kwa madarasa haya kuna maana ya kwamba hatutakuwa na first selection, hatutakuwa na second selection. Shule zikifunguliwa watoto wote 12,151 tunawategemea waingie madarasani. Ninafahamu watoto wako wengi, ninafahamu pia mazoea yetu. Kila kitu tunataka tufanye siku za mwisho mwisho tunapokaribia kuanza mambo. Sasa mimi ningewaomba maafisa elimu kata, wakuu wa shule na walimu wakuu, wenye viti wa bodi na wenye viti wa kamati za shule, lakini pia waheshimiwa madiwani, huu ndio wakati waamke na kuwahamasisha watoto waende kuandikishwa. Ni jambo la kadhia sana. Leo tunamshukuru Rais na kumpigia makofi kwa kutuongezea madarasa. Alafu mwakani mwezi wa tatu tumwandikie taarifa, umetupa madarasa kuweza kuchukua wanafunzi 12,000, 151 kwa mara moja, si ndio? Walioripoti 10,000. Nyinyi mnasemaje? Hicho ni kitu cha fahari. Sasa tuitaki hiyo aibu. Na tusiruhusu aibu ya namna hiyo kwenye makao makuu ya nchi. Kwa hivyo niwaombe sana tusisukumane sana kwenye jambo hili. Tukawaelimishe wananchi wetu. Inawezekana tukawa tuna uandikishaji mkubwa zaidi wa hayo maoteo. Tukifahamu mapema ni rahisi kwenye serikali tukafanya nini? Tukajipanga. Kuliko tukafanya wiki moja ile ya mwisho ya kufungua shule, alafu kuna ziada inayohitajiwa and then hatuna muda wa kufanya nini? Wa kukamilisha hayo mahitaji. Sio kama nimeeleweka vizuri. Kwa mimi niwaombe katika jambo hili, namna ya kumshukuru Mheshimiwa Rais iliyo sahihi ni sisi kuvuka lengo la uandikishaji.